Msomi wetu mwana majumuhi Profesa Lumumba alituambia vitu vitatu. Tunatakiwa tutambue rasilimali yetu hii ya bonde la mto Mara ni aseti muhimu kwa maisha yetu leo, ni aseti muhimu kwa maisha ya vizazi vyetu vya kesho, ni aseti muhimu, ni mali muhimu kwa vizazi vyetu vijavyo, wajukuu na vitukuu miaka yote. Ametuasa jitihada za kutunza ziendelee bila kukoma.
Na River Mara inahitaji maji, na maji inatoka kwa mvua, na mvua inapatikana tukiwa na miti na msitu. Kwa hivyo lazima tuhifadhi misitu yetu na tuweze kupanda miti. Rais wetu ametuambia tupande miti bilioni 15, lakini kwenda na magari makubwa makubwa na helikopta kupanda mti moja katikati ya kiangazi, wakati wananchi hawana maji hata ya kunywa, maji ya kunyunyizia hiyo miti hakuna. Hiyo nasema ni upuzi. Tunatakiwa kuwa tunaweka hiyo pesa ama hiyo hela kwa nyumba kumi, wazee wa nyumba kumi na labda machief, ili waweze kupanda miti. Na the next tree planting day, na nasema hii kwa makusudi, lazima tuzingatie kwanza kuangalia ile miti ambayo tulipanda kama imekuwa imefika wapi. Mambo ya kurudia kupanda kwa kiangazi wakati hakuna maji, wakati hakuna kunyunyizia maji, miti zinakufa na pesa tumetumia, hiyo nasema ni upuzi. Atejo doi ni upuzi paa tenimba nikiya enaa elashumba lonito amu ara ole tei naata larroi mowuarak lenkinyang'a sidai naiko orkarra. Enchoo watu wa nyumba kumi. Ya mwisho, hii Mara ambao tunakuja kusherekea Mara Day today, tunasherekea uhifadhi wa wanyama pori. Na kuhifadhi kwa wanyama pori, kukuwa na Mara, kuwa na Amboseli, kuwa na Serengeti na yale pori zote ambao tuko nazo ambao kuna wanyama. Huwezi kuwa na wanyama bila wananchi ambao wako karibu na hiyo Mara Game Reserve na hizo Serengeti, Ngorongoro na hizo zote. Nataka kuwaomba kwa heshima sana wale wananchi ambao wanaishi hapo, wale community ambao wanaishi hapo, haswa wa Maasai, wako na haki ya wanyama, kwa sababu ili mupate nafasi ya kuhifadhi wanyama lazima shamba ilipatikana, na ni Maasai ndiye alikatwa eka mbili mbili, tatu tatu ili ipatikane. Ili tupate hao wanyama, hatuwezi lima chakula, hatuwezi kuza mimea kwa sababu wanyama wanashambulia. Pia katika maboma zetu tuko na ng'ombe ambao hazina watoto kwa sababu zilikuliwa na fisi. Tuko na watoto wa ng'ombe ambao hawana mama zao kwa sababu zilikuliwa na simba. Na pia kuna watu wengi wetu ambao wameuawa na wanyama. Kwa hivyo wakati ambao mnazingatia uhifadhi wa wanyama wa pori, lazima ile jamii ambayo inaishi pale imenunua hiyo wanyama pori kutumia shamba, kutumia mimea yao, kutumia wanyama yao na kutumia damu yao. Ila ambao nimenunua kutumia damu, nimenunua kutumia mali, nimenunua kutumia shamba, niko na haki kuliko mtu yoyote. Kwa hivyo haki wala ambao wanaishi karibu na hizo mambunga la wanyama wapatiwe haki yao. Nejo taa doi naidipa taa nanu ole ino ora larroi mowuarak lenkinyang'a naewuo orkarra paa teniba serkali naa enaa lashumba lonito. Ashe oleng.
You know very well that the issue of climate change is a problem in the whole world. But the president had given us several initiatives. One is planting trees. You know, we have a target to plant 15 billion trees. And that is what we are doing.
I must appreciate those people who contributed in planning of this. We've been planting trees, we've been doing sporting activities, we've been doing so many things to make sure that our day's activities or our day's program succeeds. Therefore, I also appreciate all of you for coming. And that means this day has actually succeeded. Even before it ends, it has succeeded. You've come, our PS is here representing the cabinet secretary. And all the team were here. I remember last year we were in Tanzania. We were celebrating the same initiative. Na tunapenda kwamba hii kauli mulitoa ili tuwe tunasherekea, watu wa Tanzania na wa Kenya wawe wanasherekea hii Mara Day. Nafikiri tunapenda hiyo na tuendelee kufanya kazi hivyo.
Lamitu Guyo Jatani, mimi ni mke wa gavana wa Marsabit na pia mwenyekiti wa kikundi cha wamama wa magavana nchini. Niko na furaha siku ya leo kuja kujumuika nanyi tukisherehekea siku ya Mara Day. Ningependa kusema kuwa nimefurahi na ujumbe wa Tanzania ambao wameweza kuja hapa na nimeona kuwa wako na morali na wameweza kutupa changamoto na kutuelezea mambo mengi ambayo wamefanya, ikionyesha ushirikiano mwema kati ya Kenya na Tanzania kupitia Mara. Nia yangu ni kusema kuwa Mara sio tu ya region ya Narok peke yake, ni pride ya sisi wote wa Kenya, kwa sababu kwa wakati mmoja ama mwingine hata sisi kama Wakenya tunaomba ama tunatamani kutembelea Mara ili tuweze kuona mazingira. Na nilipopewa mwaliko na dada yangu Agnes, niliona kuwa itanipa fursa ya kwanza kuja Mara ili niwe like a domestic tourist, niweze kuona wanyama ambao wako hapa. Ya pili, niwe ni mwenye kuweza kuona ni nini hii yenye inaleta watu wa Mara pamoja na Serengeti. Na nimefurahi na ushirikiano, nimefurahi na wafadhili na nimefurahi kuona yale mengi ambayo yameweza kufanywa, especially kupitia watoto wa shule ambao wametueleza mengi kuhusu mambo ya mazingira. Ningependa kusema jamii imefanya kazi mzuri kwa kuwa kukubali kuishi kwa amani pamoja na wanyama, na I'd like to echo what has been said by the other leaders about human wildlife conflict, because ni issue ambayo inatatiza mahali ambapo kuna forest. Kwetu Marsabit pia tuko na forest, tuko na lake na tuko na wanyama pori. Lakini ningependa kusema kuwa watu wa kwetu hawajahifadhi vile nyinyi hapa watu wa Mara wameweza kuhifadhi, na ningependa washikadau wengine pia waweze kututembelea ili tuweze kujua ni vipi tutaweza kuishi kwa amani, kwa sababu najua hata nyinyi zamani Wamasai watu walikuwa wanaua simba, ndio iwezekane kujulikana venye uko unajua na udume ama sijui nitasema aje, lakini sasa mambo yamebadilika kwetu. Sasa hawa wanyama wote wamepotea, tunasemanga wamepotea, lakini najua wamejificha mahali, na tukiacha hiyo mambo ya kuwinda na watakuja na wataleta rasilimali Kenya. County Government ya Narok kwa njia ya kipekee, asanteni. Ka serikali kuu ya Kenya na serikali ya Muungano wa Tanzania, muendelee kushirikiana, muendelee kufanya mengi zaidi, na wafadhili muwe ni mwenye kushika watoto wetu wa mama katika vikundi mbalimbali, ili tunapohifadhi Mara tuwe pia ni wenye kufaidika na yale ambayo Mara inaleta katika nchi yetu ya Kenya na Narok County. Shukran, Mungu awabariki. Ashe oleng.
Tuhifadhi mito yetu, tuhifadhi chemichemi ya maji zote, tuhifadhi mazingira yetu, tusichafue. Nataka kusema nasherehekea siku hii ya leo ya Mara Day, na pia nakaribisha nyinyi wote mnaotoka mbali na mnaotoka karibu, nasema karibuni yetu, chemichemi za maji na mazingira kwa jumla.
Tunasema asanti sana. Nataka kushukuru pia wanafunzi wetu wote waliokuwa mahali hapa kwa sababu wanafunza wananchi kwa kupitia nyimbo, michezo ya kuigiza na shairi jinsi ya kuhifadhi misitu na mto. Kwa hivyo nasema asanteni sana, tushikane mikono tuweze kutunza nchi yetu kwa sababu pesa mingi tunaipata nchi yetu ama nchi ya Tanzania jirani yetu ni kutokana na sera ama sekta ya utalii ambao inaletwa kupitia wanyama wa pori. Na kama hatuna mito ama maji, wanyama hatutakuwa nazo. Kama hatuna misitu, wanyama hatutakuwa nazo. Ningeomba tu Mheshimiwa rasmi, nataka tu kuomba neno moja, kwamba jamii zote wanaoishi pamoja na hao wanyama, naomba tu wanapopata janga labda ya kuuawa na hao wanyama wetu, muwakompensate, kwa sababu wamejitolea, wamepeana shamba yao, wamekubali kuishi na hao wanyama, na mara mingi wakiuliwa jamaa zao inachelewa sana kuwa compensated. Asanti sana, sitaongea mengi. Hao first ladies nimepata leo, nimebahatika. First Lady Marsabit.